Na nimefurahi sana, nimefurahi sana sana zaidi ya sana. Kwa kweli Mount Meru ni hospitali ambayo.
Ushuhuda wa siku, testimony of the day.
Kwa majina naitwa Frida Peter, ni mkazi wa Murieti. Mimi nilikuwa nauguliwa na mtoto wangu Brightness Bosco Dominiki. Kwa kweli hali yake ilikuwa sio nzuri, nimemuuguza kwa muda mrefu ndani ya mwaka na nusu. Baada ya hali kubadilika, nilimleta Mount Meru Hospital. Nilipokelewa vizuri pale mapokezi, wahudumu walimhudumia kwa hali na mali, walipambana naye kwa kweli. Na baada ya hapo walimpeleka ICU, na ICU alikaa kwa muda wa wiki moja na nusu. Brightness alitoka ICU, alishushwa wodini namba 6. Kwa kweli Brightness mpaka sasa anaendelea vizuri, ni mzima, anaongea, anakula, na ilikuwa ndo changamoto kubwa. Alikuwa hawezi kula, alikuwa hawezi kuongea, alikuwa anakosa pumzi. Kwa sasa hivi ni mzima kabisa wa afya. Na nimefurahi sana, nimefurahi sana sana zaidi ya sana. Kwa kweli Mount Meru ni hospitali ambayo iko vizuri, iko vizuri kwa kweli. Namshukuru Mungu, nilifurahi sana maana sikutegemea kama mtoto wangu ningerudi naye salama. Nilijua mtu akipanda akienda ICU basi yani maisha ndo basi tena, lakini kumbe sio ndivyo ilivyo. Hapana, ICU ni sehemu ambayo mgonjwa anavyofikishwa pale madokta wanapambana naye. Ndio nimeamini kabisa kwa mtoto wangu kwamba ICU sio sehemu ambayo ni sehemu ya kukatia tamaa. Hapana. Na mimi nawaambia jamani, kweli hospitali ya Mount Meru iko vizuri na wasiogope, wasiogope kabisa, wahudumu wako vizuri, madokta wanapambana. Tunaendelea kuwaombea Mungu. Namshukuru sana Mama Samia, namshukuru kwa kweli kwa sababu kwanza huduma ameboresha, ameboresha huduma, kuna vifaa vya kutosha. Namshukuru kwa ujumla kwa kweli.